Kosee moja. Unaona si wanadamu ni wakosefu. Hiyo hakuna mtu ni mkamilifu jamani. Usidanganye mtu ati wewe unafuata sheria ya Mungu 100%. Hapana. Wewe iko ingine labda unasali, labda ingine unafanya, labda unasali. Mungu atusamehe, si ni kweli? Yani wewe umeweka Uislamu mguu moja, ingine umeweka huko nje. Mdhabdhabina baina dhalik. Inna lillahi. Kwa hivyo hiyo swali sio rahisi mtu kukuuliza wewe unamwamini Mungu, unafuata sheria zake, alafu akutolea aya moja, hiyo sheria unashika, utakuwa umeenda na maji. Kwa hivyo mimi siwezi kusema ya kwamba 100%, lakini vile mimi najua 25 52, mimi nafuata hiyo ile sijui Allah anisamehe.
Inasema mwalimu, baada audhu billahi minash shaitani rajim,
Ile mimi sijui, Allah anisamehe. Ndio mama Kanini umeuliza swali gumu sana mama.
walau shina laba'athna fi kulli qaryatin nadhira.
Mama Kanini ameuliza mimi swali gumu. Unamwamini Mungu, unafuata sheria zake, ndio?
Inasema na kama
Rudia tena.
tungetaka
Unasikia mama Kanini, umeniuliza kama mimi namwamini Mungu. Sasa Mungu anasema kama tungetaka
tungewapelekea katika kila mji mwonyaji wao,
tungepeleka katika kila mji mwonyaji wa hapa Nairobi, tungeleta mwonyaji, Kisumu mwonyaji, Mombasa mwonyaji, Nakuru mwonyaji, kila mahali Mungu angeleta waonyaji, ndio.
lakini tumemleta Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa watu wote, kwa watu wote.
Lakini kwa nani? Hebu rudia, kwa nani? Mama Kanini, chukua mic. Umeniuliza swali gumu sana ya kwamba kama mimi namwamini nani?
Ndio. Mwenyezi Mungu.
Mungu huyo anamwamini, anasema hivi, kama tungetaka tungeleta katika kila umma mitume, lakini tumemleta Nabii Muhammad, yeye mtume kwa watu wote.
Mitume kwa watu wote.
Wewe ni mtu.
Mimi ni mtu.
Kwa hivyo mtume wako ni nani?
Mwalimu.
Takbir Waislamu.
Mwalimu.
Ndio.
Yohana 3:16 mwalimu.
Very good. Ay, ay, ay. Mama Kanini huyu si mchezo, msiona huyu. Huyu ana maandiko, amekuja kwa Biblia sasa. Waislamu takbir. Huyu mama Kanini, wangapi wanamjua mama Kanini? Hebu inua mkono. Wale wamekuwa kwa mahadhara sana. Kama umekuwa kwa mahadhara sana unajua mama Kanini. Miaka mingi huyu hata tulikuwa meshi jifu hore. Ya karena meshi afiski jifu hore hata ma. Meshi suq jifu kala taha alo suq jifu. Afiski jifu hata meshi. Alikuwa anakujanga huyu na Yusufu huyu. Miaka mingi sana huyu mama usimuone hivi. Maandiko anaye kibao usione hivi. Akikutolea utakimbia ndugu yangu. Akikutolea maandiko hapa utakimbia. Sasa ameanza kutoa Yohana 3:16. For God so loved the world that he gave his only begotten son. The word begotten means what? Hey, wale wameenda shule. Begotten maana yake nini? Haya, mnanielewa Waislamu. Soma maandiko.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Bali mpe mic.
Sasa mwalimu, umeniambia Muhammad ametumwa kwa watu wote mwalimu.
Ndio.
Naye hapa Yesu, Mungu amemtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Ndio. Bali
Wewe ni mtu, wewe ni mtu, wewe ni mtu, nimemuuliza hivyo.
kila mtu hebu mpe mic arudie. Mimi ni mtu kweli kabisa, vile umeniuliza, hebu mpe mic. Wewe mpe mic. Ameniuliza lazima nimjibu. Mama Kanini, nimekuuliza wewe ni mtu kajibu, si ndio?
Ndio.
Na mimi umeniuliza mimi ni nani?
Kama wewe ni mtu na unamwamini na unaamini huyu ni Muislamu mwenzako, na kwa nini?
Mimi ni mtu kabisa. Naamini kabisa. Naamini kabisa. Kabisa. Hebu rudia andiko.
Kwa nini?
Labda mimi ndio sijaelewa maandiko, unajua? Labda Kizungu imenitenga ama Kiswahili imenitenga. Soma maandiko mwalimu.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu,
Mpe mic. Mama Kanini, unajua Kiswahili.
Ndio?
Kama ni mimi nazungumza, nikisema nimempenda huyu, huyu nimempenda ndugu yangu, mimi ndio ninasema, si ndio? Nimependa huyu ndugu yangu.
Ndugu yako.
Alafu mwingine akuja aseme alimpenda huyu. Huyu atakuwa nani anazungumza? Nani anazungumza? Mimi nazungumza nasema nimempenda. Mwingine akuja kuseme alimpenda.
Alimpenda.
Alimpenda ni nani huyo? Ni mtu mwingine, si ndio?
Ni mwingine.
Sasa wewe umesema ni Mungu hapo. Huyo ni Mungu anaongea?
Huyu ni Mungu anaongea.
Rudia tena.
Kwani ni nani anaongea mwalimu?
Rudia tena. Haya, rudia. Wacha aelewe. Wacha watu wasome tuelewe hapa. Unajua sisi wa Somali, usione sisi ati tunaongea Kisomali sio Kiswahili. Wewe Kiswahili tunakushinda wewe. Umezaliwa bara bwana. Wasomali wamezaliwa kila mahali. Kuna Wasomali wamezaliwa Tanzania, tumezaliwa bara sisi. Sisi Wasomali tunajua Kiswahili. Kiswahili tunakuwa na tunapata 100% Kiswahili kama inafanya mtihani. Soma andiko.
kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Mpe mic. Kwa maana jinsi hii Mungu
Aliupenda ulimwengu.
Nani anazungumza hapo?
Mungu aliupenda. Hiyo ni kitabu cha Yohana mwalimu.
Oh, anayesema ni nani?
Tuko katika kitabu cha Yohana.
Sawa, nani anazungumza hiyo maneno? Anayezungumza ni nani?
Yohana ndio anasema.
Very good. Sio nani?
Sasa Yohana alikuwa anaongozwa na Mwenyezi Mungu mwalimu.
Sio Mungu takbir. Ati Yohana?
Kwani maneno haya yako kwa Biblia mwalimu? Yote kabisa. Waandishi wote walikuwa wanaongozwa na Mwenyezi Mungu ama roho ya Mwenyezi Mungu mwalimu.
Mpe mic tusikie. Mpe mic tusikie. Wewe Yohana, ulikuwa uli maneno umezungumza, ulikuwa unaongozwa na nani wewe? Matendo 4:13 kwanza tuweke sawa. Alafu turudi katika hizo maandiko, injili hizo ikuoneshe. Four gospels hizo. Nikuoneshe hizo four gospels, hawa waliongozwa na nani? Kuna gospel according to Matthew, second gospel, gospel according to Mark, the third gospel, gospel according to Luke, na the fourth gospel, gospel according to John. Accordingly, yani hawa wameandika in their accordingly, yani vile wamezungumza hawa maneno yao. Je, Mama Kanini, vile unavyodai waliongozwa na Roho Mtakatifu? Tutakuja kujua. Soma kwanza.
4:13.
Ndio, ati waliongozwa na Roho Mtakatifu kulingana na Mama Kanini. Ndio?
Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana
Kwanza tuchunguze hiyo Yohana, ndio?
na kuwajua ya kuwa ni watu, ni watu, ni watu wasio na elimu,
Ni watu, ni watu Yasikia huyu Yohana na Petro ni watu walikuwa hawana elimu, wasio na maarifa.
wasio na maarifa.
Mpe maiki kwanza. Biblia inatuambia Yohana alikuwa hana nini?
Hana hekima na maarifa na elimu.
Na nini? Na elimu, Na elimu. Kwa hivyo mtu ambaye hana elimu hatuwezi kumfua,
Hamuwezi kumfuata.
Kwa sababu Yesu amesema if your righteousness does not succeed the righteousness of the writers and Pharisees, you shall never enter the kingdom of heaven.
Ndio. Sasa wacha nikuulize mwalimu.
Ndio, ndio.
Kwa maana yani mwalimu unaweza kumaanisha waandishi wa Biblia hii wale wote wameiandika hawakuwa wanaongozwa na Mwenyezi Mungu mwalimu?
Hapana, hawakuongozwa.
Unaweza kwa hivyo Korani ndio imetoka kwa Mwenyezi Mungu
Mpe mic, mpe mic. Unajua ukisema maneno ya Mungu, maneno ya Mungu ni ufunuo. Ufunuo ambaye kwamba Mungu amefunua kupitia manabii. Lakini hawa waandishi maneno ambayo wanazungumza si Yesu amewafunulia, sio Mungu amewafunulia, bali ni maneno waliotunga wenyewe. Walitunga wenyewe. Tunaanza na gospel according to, ngoja nikufundishe. Mama Kanini, umeniuliza hiyo swali, wacha nikufundishe. Mathayo, huyu Mathayo kwanza anayeandika pale ni nani? 9:9 kitabu cha Mathayo. Angalia, angalia maandishi Mathayo, na kuna Mathayo mwingine ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu.
9
Soma.
9:9. Na Yesu alipokuwa akipita kutoka huko,
Angalia, huyu ni Mathayo anaandika Mathayo 9:9, anasema Yesu alipokuwa akipita huko,
aliona mtu ameketi forodhani
Yesu aliona mtu ameketi forodhani.
aitwaye Mathayo, akamwambia, nifuate.
Huyo mtu anaitwa Mathayo. Nifuate.
Akaondoka.
Angalia Mama Kanini. Mathayo anaandika. Kuna Mathayo mwandishi anaandika habari ya kuna Mathayo mwingine walikuwa na Yesu. Yesu aliondoka akaenda akapatana na mtu anaitwa Mathayo. Na kuna Mathayo mwingine mwandishi. Unaona ni wangapi hapa hapo? Ni wawili.
Wawili.
Sasa huyu Mathayo mwandishi hakukuwa wakati wa Yesu, hakukuwa kwa sababu wale walikuwa na wanafunzi wa Yesu, hata wakati walikuwa na Yesu wote, wakati Yesu alikuwa anapata shida, walikuwa wanakimbia, hawajui nini imetendeka kwa Yesu. Yesu mwenyewe anasema ya kwamba kwa maisha yake hajawahi kukaa na wanafunzi wake kuishi nao maisha yake yote. Ukisoma Marko 14, soma mwalimu, 51. Hajawahi. Kwa hivyo mtu yote ambaye kumbe atakuja kusema ati Yesu alifanya hivi, atakuwa muongo kama yeye hakukuwa eyewitness. Yeye hakuwa eyewitness. Kisha wewe utuambie Mama Kanini ati hao waliongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu mgani hapo? Soma andiko
Marko ngapi?
Marko 14:51.
14:51. Na kijana mmoja alimfuata.
So ngapi kama sijakosa? 59 ndio, 59.
14:59.
59, yes.
Inasema nini?
Mark chapter 14 verse 59 ndio.
Wala hata hivi ushuhuda wao.
Ai, kwani andiko imenitoka eh? Unasoma Marko ngapi?
Marko 14:59.
50. Hapana, sio 51. Marko 14 Wale wote walimkimbia. Hebu soma Marko ni 14, the book of Mark, ama soma Luke 1:1. Soma tu Luke 1:1, nisipoteze wakati. Nataka nipatie huyu mwalimu aende, yuko na shughuli, mimi niko na shughuli kidogo. Alafu mpatie Mama Kanini, siongee sana. Mama Kanini ameuliza hawa kina Mathayo, hawa waandishi, je, hawakuongozwa na Roho Mtakatifu wakiandika Luka 1:1?
Kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katika yetu,
Ndio. Unaona Luka anasema watu wengi wametia mkono kwa kutunga. Mpe mic Mama Kanini hapa, nataka unielewe. Nini maana ya kutunga? Mama Kanini?
Kutengeneza kitu.
Kutengeneza kitu, si ndio?
Ndio.
Wametunga, wametengeneza kitu.
Ndio.
Asante sana, mpe aendelee.
kama walivyohadithiwa,
Walivyohadithiwa. Endelea.
kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona
Yaani hawa wametunga, wamehadithiwa tu, hawakukuwa wenye mashahidi hao, lakini walihadithiwa na wengine. Endelea.
na watumishi wa lile neno tokea mwanzo.
Ndio.
Nimeona vyema mimi nami,
Nimeona baba mimi nani, hata hiyo Marko imetokea sasa, ndio?
kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote.
Kwa kuwa mimi Luka nimefanya nini?
Nimejitafutia usahihi.
Patia Mama Kanini. Luka anasema amefanya nini?
Amejitafutia uzaidi.
Kwa hivyo mtu amejitafutia, huyo mtu hakuongozwa na nani?
Hakuongozwa na Mwenyezi Mungu.
Na Roho Mtakatifu?
Mwalimu, katika Biblia hii kuna nabii Yeremia. Ni nabii wa Mwenyezi Mungu ama sio nabii?
Ni nabii wa Mungu huyo.
Ni nabii kabisa, kawaida kama nabii wako.
Ndio. Kabisa.
Kuna nabii Isaya tu hapa.
Ndio.
Huyo ni nabii wa Mwenyezi Mungu.
Wanabii hawa tunakubali wote.
Kama nabii Muhammad mwalimu. Ni ukweli
Waislamu wanakubali maneno ya manabii walifunuliwa na nani?
na Mwenyezi Mungu.
Lakini Mathayo sio nabii, Marko sio nabii,
Hapa kuna nabii. Mwalimu, nimekutajia manabii tu hapa wa Mwenyezi Mungu wale najua manabii wameandika kitabu.
lakini sio Yohana.
Hao wote walikuwa wanaongozwa na Mungu ama sio Mungu?
Sio Yohana. Hiyo hao manabii waliongozwa na Mungu.
Ni Mungu. Waliongozwa na Mungu mwalimu.
Lakini hapa wewe umeuliza huyu Yohana anasema ya kwamba Yesu ni mwana wa nani?
Mwalimu, tuko hapo hapo tu.
Hapo hapo.
Kwa nini manabii hao waseme kitu na kikuje kitafautiane na nabii wako wewe mwenyewe?
Nabii mgani huyo?
Nabii wako Muhammad.
Muhammad.
Ndio.
Muhammad huyo yeye hakusema kwa matamanio ya nafsi yake. Mpe huyo sikie.
Na hao walikuwa wanasema na nini mwalimu?
Muhammad. Haya, tuone, mpe huyo.
Nabii kama Yeremia, kama Ezekieli, kama Isaya.
Mpe huyo. Mpe huyo. Unajua Mama Kanini umeenda mbali. Wewe umeenda katika Old Testament, Yeremia, Isaya. Wewe mwenyewe ndio ulitoa Yohana 3:16. Tuko hapo. Ukasema Yohana anaongea maneno ya Mungu, amefunuliwa na Mungu. Mimi nataka kukuonyesha hapa, huyu Yohana ni mwandishi tu, sio nabii. Maneno ameandika amejitungia mwenyewe. Yeye anasema ameamka usiku, amekula ugali yake, anasema Yesu ni mwana wa Mungu, aliandika. Lakini hakuna mahali Yesu aliambia Yohana mimi ni mwana wa Mungu, wewe Yohana andika hivyo, hakuna. Lakini Nabii Muhammad maneno alifunuliwa yeye mwenyewe, hata yeye mwenyewe alikuwa hajui kuandika wala kusoma. Unaona, amefunuliwa, amefundishwa, basi masahaba ndio waliandika. Si Waislamu, masahaba ndio waliandika. Kama angeandika watu wangesema ni maneno yake. Lakini Nabii Muhammad yeye hasemi kwa matamanio ya nafsi yake. He does not speak on his own desire. Yeye hasemi kwa matamanio ya nafsi yake. 53 ina Qur'an.
Yanasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Wewe usilinganishe Muhammad na hawa wa Biblia hao, ndio?
Wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake,
Naye huyu Muhammad yeye hasemi kwa matamanio ya nafsi yake.
hayakuwa haya anayosema,
Hayakuwa haya maneno Muhammad anayasema haya,
ila
ila ni wahi, ufunuo.
ni wahyi, ufunuo uliofunuliwa kwake.
Lakini Yohana, Mathayo, Luka hawa sio nabii, hawakufunuliwa na Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu mwenyewe anasema hawa waandishi ni waongo, msiwakubali hawa waandishi. Yesu ndio anasema. Yohana, mwalimu kwa sawa?
Naam. Naam.
Haya, 5:20 kitabu cha Mathayo. Mathayo 5:20.
5:20 Mathayo.
Yesu mwenyewe ndio anasema, ndio.
5:20 Mathayo inasema hivi.
Sasa sisi tunafuata maneno ya Yesu, lakini kutuambia Yohana hatuwezi. Waislamu wanafuata maneno ya Yesu 100%, maneno ya Musa 100%, maneno ya Ibrahim 100%. Hawa manabii taja umetaja hawa kina Isaya, manabii wa Mungu wote, hakuna Muislamu anapinga. Katika imani ya Kiislamu mojawapo ni kuamini manabii. Yale manabii wanasema tunakubali. Lakini Yohana Mathayo, Luka. Hiyo ni waandishi tu kama waandishi wa gazeti hao. Nation, Standard hiyo. Soma andiko. Mahali baqa.
Inasema nini?
Gala ruta lo shega ndio.
Maana nawaambia
Gala ruta lo shega ndio.
kwamba
Maana nawaambia kwamba Yesu anasema haki yenu
haki yenu isipozidi isipozidi hiyo haki, haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
ya waandishi na ndio katika mpe mic. Unasikia mama Kanini?
Nimesikia mwalimu.
Hiyo ni maneno ya Yesu. Yesu anasema kama haki yenu haitazidi haki ya wao waandishi na Mafarisayo, hamtaona ufalme wa Mungu.
Wa Mungu.
Kwa hivyo wewe ukifuata maneno ya waandishi hautaona ufalme wa Mungu.
Wa Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo kama wewe unataka ufalme wa Mungu,
Mwalimu, nimekutolea mfano wa manabii hawa kwa maana najua manabii wengi sana wako katika hii Biblia mwalimu.
ndio.
Na mwalimu alikuwa jana alisema Nabii Muhammad peke yake ndio amefunuliwa kutoka mbinguni, kutoka juu mbinguni na Mwenyezi Mungu.
Nani? Nani alisema?
Mwalimu mwingine alikuwa hapa nikimsikia tu jana.
Hakuna hiyo kitu kama hiyo. Manabii wote kulingana na Qurani, Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba qulu amanna billahi wama unzila ilaina wama unzila ila Ibrahima wa Ismaila wa Isa.
Hapo hapo tu, mwenye ataingia tu hapo mwalimu. Ndio?
Tunaamini manabii wote.
Wote.
Wote usikie Qurani ndio inasema, mpe huyo.
Wote.
Ni Qurani inasema ya khai. Sasa mama Kanini, usitoroke Yohana 3:16. Mimi sitaki kupoteza wakati. Nataka kupatia mwalimu aendelee, mimi naenda. Wacha kuenda huko mbali. Ulisoma John 3:16. For God so loved the world that he gave his only begotten son, that whoever believes in him shall not perish but have eternal life. Tuko hapo. Wacha kutoroka mama Kanini. Tuko hapo. Wewe ulisema hiyo ni maneno ya Mungu. Soma hiyo andiko turudi.
2 aya kangapi?
Soma hiyo 2:136. Tunamaliza tu hapo mbili, patie mwalimu. Sitaki kukaa sana kwa sababu
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
ndio.
Sema nyinyi Waislamu, waambie Mayahudi na Manasara, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshiwa kwa Ibrahimu
Kuna Ibrahim, angalia mama Kanini, tunaamini Ibrahimu na Ismaili na Isaka ambaye mnamuita Isaac na Yakubu ambaye mnaita Jacob, ndio?
na Ismaili na Isahaka na Yakubu na kizazi chake Yakubu
Na kizazi chake wale offspring of the 12 sons of Jacob, wote tunawaamini, ndio?
na waliopewa Musa
Na Musa ambaye tunamuita Moses, Musa alikuwa Taurati, na Isa ambaye ni Jesus mnaamini, ndio?
na Isa na pia yale waliopewa manabii wengine
Unaona, na manabii wengine other prophets wote, ndio?
kutoka kwa Mola wao.
We believe them all, tunawaamini wote, ndio?
Hatutofautishi baina yoyote katika hao,
We make no distinctions between any of them. We believe them all. Angalia katika imani ya Kiislamu makanini, manabii wote Qurani inasema tunawakubali wote, tunawaamini, ndio?
wote tunawaamini,
Wote. Ukisema mmoja ni makosa, ati Muhammad peke yake. Wote tunafanya nini?
tunamwamini na sisi tumemnyenyekea kwake.
Basi mpe mama Kanini. Sio Muhammad peke yake, tunawaamini manabii wote, lakini saa hii ambaye anafaa kufuatwa ni Muhammad.
Ndio? Wote. Sahi.
Nimekwambia wewe ni umati Muhammad.
Kwa nini nisifuate hao wengine mwalimu?
Hao wengine wangoja, umeuliza swali, nitapatia mwalimu hiyo swali.
Hiyo ndio swali mwalimu. Kwa maana manabii wote ni wa Mwenyezi Mungu na wametoka kwa Mungu.
Umeuliza hivi, kwa nini tusiwafuate hao wengine? Hao wengine wameshakupita. Qurani inasema wale wengine wamepita. Huyu Muhammad amekuja, yeye ni wa mwisho. Na wale kama kwa mfano wakati wa Moi, wakati wa Kenyatta ilipita, si ndio? Si imepita?
Basi hiyo yako imeisha. Patia mwalimu, patia mwalimu nini yake.
Waislamu takbir. Waislamu takbir. Amenielewa. Kwa hivyo mama Kanini ni mzuri sana. Yeye akiambiwa kitu akatai, imebakia kusilimu tu. Wewe ukisilimu mambo itakuwa mzuri. Wahadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwalimu endelee. Pole sana kwa kuchelewa.
Au sijali, tumepata faida kutoka kwa shehe wetu Abdulrazaki. Hebu akae hapa kwanza. Ikiwa kuna maji ya mbao pia apewe Abdulrazaki. Amefanya kazi kubwa sana. Allah amlipe hapa duniani na kesho akhera. Hebu mpe mama.
Nayo mwalimu.
Mama, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Pia iwe pamoja nawe.
Mbona leo umensingizia?
Sijasingizia mwalimu.
Umensingizia kwa sababu gani? Umesema jana nilitamkaje?
Ulitamka ukasema Nabii Muhammad ametolewa maneno kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Hiyo tu.
Hiyo tu.
Hiyo iko sawa kwamba yeye amepata ufunuo kutoka kwa nani?
Hiyo iko sawa. Lakini nikashangaa Mwalimu, kwa maana manabii walikuwa wengi sana wale wamemtangulia mwalimu, sio yeye peke yake.
Hebu subiri mama. Jana mimi nafikiri wakati umeingia hapo kuna vitu hujaelewa. Nilichozungumza mimi ni kwamba kuna kuamini na kufuata.
Kuamini na kufuata, ndio.
Na kufuata. Nikamtolea mfano dada uliyompa maiki. Nikamwambia maana yake waweza amini kitu ambacho ukifuati. Hiyo si ni kweli?
Ni kweli.
Nikampa mfano. Nikamwambia, je, we unaamini shetani yuko? Dada akasemaje kama ulikuwa? Kwanza wewe unaamini shetani alikuwa?
Naamini.
Unamfuata?
Hapana.
Si unaona sasa? Unaamini Yesu alikuwa?
Ndio.
Unamfuata?
Namfuata, kwa maana ndio nabii wangu mpaka leo.
Sasa kuna vitu viwili, kuna kuamini na kufuata.
Ndio.
Nikatoa mfano jana nikasema kuna rais wa Uganda, si ni kweli?
Ni kweli.
Unamwamini?
Hapana.
Eh?
Hapana, simwamini kwa maana sio rais wangu.
Ah! Kwa hiyo kumbe yule humwamini, sio? Je, unamfuata?
Simfuati kwa maana sheria anatoa huko Uganda sio kama ile iko hapa.
Humfuati?
Ni kweli.
Hebu nipe hii 20:20 Nyakati wa Pili. Hebu kuna kitu hapo ninataka kujua kutoka kwako. Kuamini na kufuata. Dada anasema hamuamini na hamfuati, hiyo hapo sawa, lakini kwa shetani anasema huyo hapana. Hebu sikiliza hiyo
Nyakati wa Pili 20:20.
20:20.
Wakaamka asubuhi na mapema.
Hebu kwanza mpe mama. Mama, Biblia uko na wasiwasi nayo?
Niko na hiyo ni sina wasiwasi na hiyo mwalimu.
Hebu ujiweke vizuri ili watu wapate faida. Yaliyoko ndani ya Biblia yote unayaamini?
Yote naamini mwalimu.
Kuna yale uko na wasiwasi nayo? Kwa hiyo kitakachozungumzwa na Biblia wewe uko sawa nacho?
Hapana, kwa maana ni kitabu changu. Ni kitabu kinaniongoza mimi kutoka nikiwa mtoto mpaka saa hii mwalimu.
Huna matatizo nacho eh? Hebu mpe huyo. Ehe. Hebu soma.
Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
Ndio. Kuna watu waliamka asubuhi na mapema, wakatoka nje, wakalielekea jangwa linaitwa Tekoa. Endelea.
Nao walipokuwa wakitoka,
Hao walipokuwa wakitoka hawa,
Yehoshafati akasimama akasema,
katika wao kuna mtu anaitwa Yehoshafati, akasimama akasema nini?
nisikieni enyi Yuda, nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu.
Ehe. Endelea. Hebu mpe mama. Mama, uko na imani kubwa juu ya Mungu?
Ndio.
Unaamini Mungu yuko?
Naamini kabisa.
Unamwamini? Huna shaka na Mungu?
Sina shaka na yeye.
Kipengele cha pili hicho. Ehe.
Waaminini Bwana Mungu wenu,
Arudie, umekosea.
mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyodhibitika.
Ehe. Hebu mpe mama. Kumbe tukitaka kuthibitika kwenye hii dunia ya Mungu, itabidi imani yetu tuipeleke kwa nani?
Ndio. Tumwamini Mwenyezi Mungu.
Huna shaka juu ya Mungu.
Sina shaka juu yake mwalimu.
Kumbe mama, unataka kuthibitika?
Sina taka hivyo mwalimu.
Unataka kuthibitika?
Kabisa.
Hebu mpe aendelee. Ehe.
Waaminini, waaminini manabii wake,
Ehe. Ndio. Mpe kipengele cha pili.
Ndio.
Biblia inasema tuamini wakina nani?
Manabii wa Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo kila nabii aliyotoka kwa Mungu kwa mujibu wa Biblia itabidi tumfanyeje?
Ndio. Tumwamini.
Uko na shaka hapo?
Sina shaka hapo.
Huna tatizo?
Sina tatizo mwalimu.
Mpe amalizie. Ehe.
waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Ndio. Mpe tena. Tunaomba sasa tutafute kufanikiwa, sio?
Ndio kabisa.
Baada ya kuamini wakina nani?
Manabii wa Mwenyezi Mungu.
Swali la msingi,
Ndio.
unamwamini Nabii Muhammad?
Na wewe unamwamini Nabii Isa?
Safi sana.
Tuko hapo mwalimu.
Mpe huyo. Sura ya pili 285 kama namwamini Nabii Isa. Twende leo, tunataka tuwapime watu hapo kwa vipimo ambavyo viko sawa. Twende.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, Mtume ameamini yaliyoteremshwa kwake kutoka kwa Mola wake, na Waislamu pia wameamini hayo.
Ndio. Aha. Endelea. Ndio. Hebu mpe mama. Ukisikia mtume ameamini yale yaliyoteremshwa kwake, huyo mtume aliyeamini unamjua?
Ndio. Huyo aliyeamini ni huyo wako tu uko naye.
Anaitwa nani?
Anaitwa Nabii Muhammad mwalimu.
Kwa hiyo hayo maneno Nabii Muhammad ameamini, sio?
Ndio.
Mpendelee sasa, twende.
Wote wamemwamini Mwenyezi Mungu na malaika wake na vitabu vyake na mitume yake na nao hao Waislamu, na mtume hao husema na mtume wao husema
Ehe. Endelea. Endelea. Ndio. Ehe. Na sisi Waislamu, rudia tena, umekosea. Na mtume wetu tuna maneno tunasema,
hatutofautishi baina ya yeyote
hatuna tabia ya kuwabagua manabii wa Mungu, hatuna tabia. Endelea.
katika mitume yake wote tunawaamini.
Ehe. Mpe sasa. Qur'ani inasema mitume wote waliotoka kwa Mungu, sisi Waislamu tunawafanyaje?
Ndio. Mnawaamini?
Katika mitume waliotumwa na Mungu, Yesu zikatumwa na Mungu, na sisi tunamwamini.
Ndio. Ametumwa na Mungu. Mnamwamini?
Asante sana. Kwa hiyo sisi Waislamu tunamwamini Yesu.
Musa alitumwa na nani? Ndio.
Wewe unamwamini Muhammad?
Mbona wewe unaniita nitoke hapo kwa Nabii Isa nikuje hapo kwa Nabii Muhammad?
Usitoke. Mbona mimi sijatoka?
Kwa nini mimi nitoke hapo kwa Isa nikuje kwa Nabii Muhammad?
Hebu subiri mama, twende vizuri.
Kwa nini nitoke kwa nabii niende kwa mwingine mwalimu?
Mimi nimetoka kwa Yesu?
Uja wapi?
Kwa Yesu mimi nimetoka?
Haupo? Haupo mwalimu, haupo, haupo, haupo.
Manabii wote waliotumwa na Mungu, Waislamu tunawafanyaje?
Ndio? Mnawaamini?
Akiwemo Yesu tunamfanyaje?
Mnaamini?
Swali kwako, unamwamini Nabii Muhammad?
Ndio. Simwamini kwa maana sifuati yake.
Sasa umeikimbia Biblia.
Yake sifuati mwalimu.
Wewe sasa umeikimbia Biblia. Biblia inasema ili tufanikiwe itabidi tuwaamini wakina nani?
Ndio. Tuamini manabii wote mwalimu.
Na wewe unasema humwamini nani?
Nimesema simuamini Nabii Muhammad.
Kwa hiyo wewe huna umwamini Nabii Muhammad.
Na wewe ukasema mwalimu tuko hapo hapo.
Hebu mpe huyo
Umesema unamwamini Nabii Isa mwalimu.
sana sana.
Kabisa.
Isa
Na yote aliyokuwa anatenda unatenda. Na unamfuata.
aliyekuwa anatenda sitendi. Hebu subiri.
Kwa nini?
Ndio nikatoa mfano.
Kwani unamwamini kwa mdomo mwalimu?
Hebu tuende vizuri mama.
Ndio.
Nikatoa mfano kuna kufuata na kufanyeje?
Na kuamini.
Na kuamini. Mimi Nabii Isa namuamini, simfuati.
Unamwamini. Umfuati na unamwamini.
Namuamini. Kwani wewe shetani, ngoja mama.
Niaje mwalimu?
Shetani wewe unamwamini?
Hapana.
Unamfuata? Si unaona sasa?
Shetani anafuata namna gani?
Sasa huyu Muhammadi tatizo lake kwako
Ndio.
13:43 Qur'ani, hapo ndio kuna shida. Tatizo lenu wote hapo. Hapo ndio kuna shida. Msikilize Mungu anasema nini?
13
13:43.
inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio.
Na wanasema wale waliokufuru, wewe si mtume.
Ehe. Na subiri sasa. Mama, umesikiliza andiko aya ya Qur'ani? Rudia tena. Aha.
Na wanasema waliokufuru,
Ndio. Na aha.
wewe si mtume wa Mwenyezi Mungu.
Subiri sasa. Hebu waliokufuru wanyoshe mkono. Ikiwa umekufuru. Ikiwa umekufuru nyosha mkono. Si unaona mmetulia? Wanaomwamini Bwana Mtume Muhammad nyosha mkono. Wanaomwamini teremsheni. Wasiomwamini nyosheni mkono. Si unaona wananyosha mwisho. Aya ya Qur'ani, rudia sasa. Rudia.
Na wanasema waliokufuru, wewe si mtume.
Ehe. Ndio. Ehe. Subiri tena. Wanaosema Muhammad si mtume nyosheni mkono. Ao, yani hata uhakika wa kile wanaamini hawana. Wananyoosha mmoja mwingine akimwangalia mwingine. Yusufu kanyoosha, hakunyoosha na sisi hatunyoshi. Yusufu kanyoosha na sisi tunanyoosha. Hebu soma aya ya Qur'ani sasa.
Na wanasema waliokufuru, wewe si mtume.
Ehe. Na endelea.
Sema, Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu kuwa mimi ni mtume.
Ndio. Na ehe. Maliza. Na subiri. Ikiwa Mungu atakuchukulia ushahidi kwamba Mungu ana uthibitisho kwamba Muhammad ni mtume, watu wanne hawa watamfanya Nabii Muhammad asiwe mtume kwa ajili yao. Narudia tena, ikiwa Mungu anathibitisha kwamba Muhammad ni mtume wake, hawa watu wanne wakimkataa, Muhammad atakuwa mtume ama atakuwa si mtume? Bado atakuwa mtume. Chuki tu. Twende sasa. Ehe, tatizo hilo nalishughulikia.
Inaendelea kusema hivi, na pia yule mwenye ilmu ya kitabu, na pia yule mwenye ilmu ya kitabu.
Ehe, rudia tena. Ehe, anza mwanzo wapate raha hao.
Na wanasema waliokufuru, Wewe si mtume.
Ndio. Ehe, endelea.
Sema, Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu kuwa mimi ni mtume na pia yule mwenye elimu ya kitabu.
Sema. Ehe, ndiyo, na endelea. Subiri sasa. Mungu anasema pia yule mwenye elimu ya kitabu. Kwa hiyo ikiwa mtu ni msomi, msomi yoyote hana shaka na utume wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ukimwona mtu anapinga utume wa Nabii Muhammad, kwanza huyo si msomi, hajui kusoma, hajasoma vitabu. Wasomi wote wanakubaliana kwamba Muhammad ni mtume. Kwa hiyo ukimwona mtu anapinga kwamba si mtume, elimu ya vitabu hana. Endelea.
Inaendelea kisamani, kila aliyeisoma Taurati iliyo sahihi
Ndio. Ehe. Hapa inawekewa chombo cha kuweza kujua mambo. Kila aliyeisoma Taurati iliyo sahihi, maliza, na Injili, endelea.
na Injili iliyo sahihi ameziona habari za Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam humo.
Aha. Humo. Waislamu takbir. Sasa hawa tuwahurumie hawa, tuone huruma.
Allahu akbar.
Mungu anasema kila aliyesoma Taurati iliyo sahihi, aliyesoma Injili iliyo sahihi, ameziona habari za Nabii Muhammad humo. Maskini wa Mungu hawa. Kuna mtu ashawahi kuiona Taurati kwa macho ili waweze kumjua bwana mtume hawa? Kuna mtu aliyeshawahi kuiona Taurati kwamba hii ndiyo Taurati? Wapo hawa? Kuna mtu ameona? Katika hawa kuna mtu ashawaiona Injili? Sasa hawa ni wakuhurumia. Hivyo vitabu hawavijui, hawajawahi kuviona na hawajasoma. Lakini wasomi wote wanakubali kwamba Muhammad ni nani? Ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mpe mama.
Mwalimu, wacha niulize swali la mwisho kwa maana watu wako wengi hapa.
Naam. Usiulize la mwisho, usiwe na shida, usiwe na tabu, wewe nafasi hapo katika hao, acha kuonja.
Maswali ni mengi. Hapana, mwalimu, watu ni wengi. Kila mtu anataka kuonja maiki mwalimu.
Hata wakitaka kwenda nao tuletee kesho watapata.
Ni sawa.
Twende katika utume wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sasa swali la mwisho mwalimu, nakuuliza hivi, nikifuata Nabii Muhammad mwalimu, nitakuwaje?
Ehe, ndio utakuwaje?
Nitakuwaje ndio nikimfuata kama saa hii sasa?
Waislamu takbir!
Kama saa hii sasa.
Subiri sasa mama. Kama mama, kuna siku uliuliza swali limeenda shule kwa mara ya kwanza tangu nikujue, leo ndio muuliza swali
Ndio? Ni sawa.
na nimekubainishia kuna kufuata na kuamini.
Na mimi
Sasa wewe katika kuamini umesema humfanyeje mtume?
Simfuati mwalimu.
Kuamini kwanza umesema humfanyeje?
Namwamini, simwamini, simwamini, simwamini na simfuati mwalimu.
Rudia tena. Humwamini. Sasa unauliza kumfuata.
Nauliza
3:31 Qur'ani, kisha nijibu swali.
nikimfuata kama leo.
Utapata nini?
Ay, nitakuwaje?
3:31 Qur'ani.
Na wewe umeniambia unafuata Nabii Isa.
Mimi naamini sio kufuata.
Na wewe uniambie unaamini
Hebu soma hiyo 3:31. Kufuata, alafu twende katika maeneo mengine.
Yanasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Ehe.
Sema, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu.
Sema. Hebu mpe mama kwanza. Mama, wewe asili yako unampenda Mungu kabisa Mpe amalizie kipengele cha pili cha kukataa hicho.
kabisa kabisa kabisa.
Ehe.
Sema, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu basi nifuateni hapo.
Naam. Ndio. Nani? Mpe. Muhammad anasema ikiwa tunampenda nani?
Mwenyezi Mungu, tumfuate yeye Muhammad.
Basi tumfuate nani? Nani huyo? Uko tayari kumfuata?
Nikuwe nani mwalimu?
Ukuwe Muislamu?
Haya, kuna
Ampe huyo 3:85 Qur'ani. Anasema hiyo hakuna. 3:85. Kisha nirudi katika swali lake zuri aliyouliza. Ufafanuzi sio? Wacha nimsamehe. Twende 3.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Aha.
Na anayetaka dini
Mungu anasema anayetaka dini
isiyokuwa ya Kiislamu
isiyokuwa ya Kiislamu basi maliza.
basi haitakubaliwa kwake na siku ya ahera, naye
Arudia. Rudia. Aha. Naam.
ahera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Aha. Kubwa kabisa. Imetosha. Swali lake mama ameuliza, ikiwa nitamfuata Muhammad nitapata nini? Sura 43 yake 68.
Nakupa vitu kidogo kidogo tu mama, viko vingi ambavyo unapata. Ukimfuata Muhammad kuna mafanikio mengi, lakini lisikilize hili 43:68 Qur'an.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Kisha narudi pande yako ile ile, twende. Ehe, ndio,
Enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo, wala hamtahuzunika.
ehe, ndio, ehe, teremka, naam,
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
ehe, endelea, naam, ehe, humo. Mpe mama mafanikio ya Nabii Muhammad anayotueleza ni mengi sana.
Ndio. Ehe. Ndio.
Nimedondoa moja tu.
Ndio.
Kuna watu wanaitwa enyi waja wangu mlio wazuri. Kuna siku inakuja, siku yenye hofu. Mungu waja wake anaondoa hofu.
Ndio.
Kuna siku inakuja iko na huzuni, Mungu anaondolea huzuni waja wake, waja wake ambao wameamini aya za Mwenyezi Mungu, yani wameamini Qur'ani na wamekuwa Waislamu.
Ndio. Wameamini na wamekuwa Waislamu kabisa.
Mungu anawatunukia zawadi ya kuwaingiza wapi?
Ndio. Peponi.
Kwa hiyo kumbe Waislamu wanaingizwa wapi?
Wanaingia peponi mwalimu,
Wanaume pamoja na wakina nane?
na wake zao na watoto.
Asante. Nauliza swali, unamfuata Yesu?
Ndio. Namfuata kabisa, atanipeleka mbinguni mwalimu.
Unamwamini? Atakupeleka wapi? Andiko.
Kwa nini anipeleki mwalimu?
Mimi sitaki kwa nini, nauliza tu.
Anasema
Mimi nimetoa aya ya Qur'ani tumfuate Muhammad, na matunda ya Muhammad tumeyaona kwamba baada ya maisha haya kuna maisha mengine mazuri ambayo sisi wanaume pamoja na wake zetu tutaingia wapi?
Ndio. Peponi.
Asante. Unamfuata Yesu, unamwamini, atakupeleka wapi?
Namfuata. Ndio. Atanipea uzima wa milele. Hata nili 3:16 Yohana mwalimu.
Andiko, andiko, andiko. 3:16 Yohana, twende. Si uliwauliza hayo, tunaenda huko sasa. 3:16 Yohana.
Inasema mwalimu
Kumfuata Yesu, umepanda gari hujui inaelekea wapi. Ikiwa utamfuata, kumwamini uko sawa, muamini. Lakini ikiwa utamfuata, unapanda gari ambayo hujui inaelekea wapi. Siku moja nilitoa mfano, wewe unaenda Wajir ama Mandera, ukajikuta uko tauni, ukapanda gari ya Maraba, kufika Nakuru unauliza, jamani, Mandera bado hatujafika? Gari mzima itakushangaa wewe, mbona uliingia gari hujui inaelekea wapi? Na fare yako ndio hiyo hiyo, ushamalizana. Ungeulizia pale town, ungeelekezwa ikuja Eastleigh. Ukija Eastleigh kwenye matatu, vijana watakuonyesha hizi ndio gari za Mandera, hizi ndio gari za kwenda Wajir. Ukakalia kiti, ukaitisha na maji, ukatulia, hata usingizi ukikupata, ukiamka uliza tumefika wapi, ungeelezwa. Lakini kumfuata Yesu ni makosa, kumwamini ni haki. Twende katika aya hiyo 3:16.
16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Aha, twende. Ndio, bali rudia andiko tena.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao pekee, ili kila mtu amwaminiye, ili
Ehe, na endelea. Ndio, kila, rudia tena. Ehe,
kila mtu amwaminiye,
afanyeje? Hapa imetajwa kuamini, sio kufuata. Hapa ni kuamini. Japo mtoto hapo hajatajwa, japo mtamsingizia mtu ambaye hahusiki hapo. Hapo imetajwa kuamini, sio atakayemfuata. Maliza. Ehe, na
ili kila mtu amwaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele.
asifanyeje? Bali mpe mama.
Si huyo atanipa uzima wa milele mwalimu?
Ukimfanyaje?
Nikimfuata,
Rudia tena, rudia tena, rudia tena, arudia tena andiko, twende.
nikimwamini na nikimfuata mwalimu.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao pekee, ili kila mtu amwaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ehe, asante. Ndio. Ehe, asifanyeje? Endelea. Na mpe tena. Kuamini ama kufuata hapo?
Sasa wewe unamwamini?
Mimi namwamini.
Unamwamini?
Ndio.
Basi na wewe Usipotee, usipotee, kwa maana atakupatia uzima wa milele.
Aha, Mimi nisipotee, bali niwe na uzima wa nini? Wewe unamwamini?
Si atakupatia uzima wa milele mwalimu?
Wewe unamwamini?
Sina mwamini kabisa.
Unamfuata? Atakupeleka wapi?
Si atanipa uzima wa milele mwalimu?
Inna lillahi.
Uzima wa milele ni nini?
Mama Kanini, mimi najua miaka yako imesonga, yangu pia imesonga, na tunaelekea kaburi wakati wowote, saa yoyote, wewe na mimi na wengine tutaingia katika shimo.
Ndio. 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 Ndio.
Baada ya maisha haya, si tunatarajia maisha mengine?
Ni ukweli.
Mungu atuzawadi maisha mazuri.
Ni kweli.
Wapi huko?
Mbinguni.
Wewe unaenda mbinguni?
Sinaenda peponi.
Hebu jiweke vizuri jamani, imani jamani ina matatizo.
Ndio.
Yaani mtu mbinguni, peponi. Wewe asili yako unaenda wapi baada ya maisha haya?
Si nitapewa uzima wa milele na nitaenda peponi mwalimu, si ndio?
Utaenda peponi? Andiko.
Kwa nini nisiende na mimi namwamini huyu?
Hebu saidia andiko. Wewe ukifanya maisha mazuri, ukitenda matendo mazuri, Mungu atakupeleka peponi.
Nimekupatia hii mwalimu, hata Yohana 3:16 inatosha mwalimu.
Hiyo haijasema mama, haijasema mama.
Yesu atupatie uzima wa milele tutamwamini mwalimu, tukimwamini na tukimfuata mwalimu.
Baada ya kumfanyeje? Baada ya kumfanya. Asante. Hata mimi namwamini.
Ndio.
Nauliza tena, baada ya maisha haya wewe Mungu atakupeleka wapi?
Si nitapewa uzima wa milele?
Wapi huko?
Si nitapewa uzima wa milele peponi?
Ndio utapelekwa wapi? Andiko.
Kwani kwa nini?
Andiko gani?
Ni hiyo tu mwalimu, na nimetoshea tu hapo, na hiyo imetosha.
Gani? Waislamu, inna lillahi. Nathibitisha hapa, hakuna hata andiko moja Mkristo yoyote akafanya mambo mazuri, aende kanisa, atoe sadaka, afanye yote, kwamba baada ya maisha haya kuna mahali Mungu anampeleka. Hakuna. Saidianeni hapa. Mmoja aseme tu, anyooshe kidole. Subiri. Mama anasema huko tena, wacha nisaidiwe na wanaume. Tusimsukume mama. Ni hivi, Mkristo fanya yote mazuri, na Wakristo wanafanya mazuri mengi, lakini Mungu huwalipa hapa duniani. Yaani wewe ukisaidia maskini, jambo zuri, toa sadaka, wape unaotaka, jambo zuri, Mungu anakuneemeshea hapa duniani. Ndio unaona hawa wako na maisha mazuri sana, kwa sababu hawa hawapati mara mbili. Muislamu analipwa hapa na kesho akhera. Hawa malipo ni hapa. Hata wakifanya jambo zuri hakuna mahali wanakwenda, na kama kuna mahali saidianeni. Wapi wanakwenda? Mpe mama tumalize.
Nimemaliza mwalimu, enda kwa swali lingine.
Kabla umalize, nataka utangazie watu.
Tumemalizia tu hapo. Ya hiyo ingine ni ya kesho mwalimu, maswali ni mengi,
Tusimalize juu juu. Kuna watu wanataka kuondoka hapa, waondoke wakijua kuna watu wanataka kuondoka.
meza imejaa watu mwalimu. Ndio.
Wakiondoka hapa wathibitishie kwamba maisha haya ya dunia tuko nayo, kuna maisha mengine ambayo tutakwenda, si kweli?
Ndio. Ndio.
Hayo maisha tunataka yawe ya furaha kwetu, tukaishi vizuri, maisha ambayo ni ya furaha mwanzo mwisho.
Ndio.
Sisi Waislamu Mungu kashatuthibitishia kwamba baada ya maisha haya Mungu anasema atatupeleka wapi?
Ndio. Peponi.
Sisi na wake zetu
Nyinyi na wake zenyu na watoto tutapelekwa peponi.
tutapelekwa wapi? Kumbe Muislamu anapozunguka anatembea kifua mbele, kwamba baada ya maisha haya Mungu anamtunuku zawadi ya kumpeleka wapi?
Ndio. Peponi.
Mkristo mpendwa katika Bwana, mnamwamini Mungu?
Nani?
Mnamwamini Mungu?
Wakristo wanamwamini kabisa.
Asante. Mungu amewaahidi nini baada ya maisha haya?
Mwalimu, twende kwa swali lingine.
Waislamu takbir!
Hiyo swali lingine. Maswali ni mengi na meza imejaa mwalimu.
Hebu nikupe raha mama.
Hapana, sio mimi nitashinda na maiki.
Waislamu takbir!
Allahu akbar.
Raha sio raha. Wewe unafikiri wanakesha hawa kanisani? Siku ya Ijumaa wanaingia saa 12 mpaka asubuhi, ngoma mwanzo mwisho, kelele mtaani. Lakini haya yote wanafanya, haya yote wanafanya, tena wanatia juhudi hawa, huimba sana kanisani. Siku ya Jumamosi kuna watu hapa wanaingia saa 12 asubuhi, wanatoka saa 12 jioni, lakini wanachotarajia inna lillahi. Bora Uislamu tusitembee kifua mbele. Wewe unafikiri haya maandiko yangekuwa kwa Biblia, Haya tunatoa kwa Qur'ani, tungepata pa kuweka nyuso sisi? Haya tunayotoa kwamba Muislamu akifanya matendo mazuri Mungu anamuingiza peponi, tena sio mwanamme tu, pamoja na mkewe. Ikiwa mtafata matendo mazuri mkayaacha yote yale Mwenyezi Mungu ameyakataza, mkayafata yote Mwenyezi Mungu ameamrisha, wewe na mkeo mnaingia katika janna ya Allah. Hao jamaa zetu waangalie vizuri hao, si unawaona? Si mnawaona wale? Si wanatia huruma wale? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi Waislamu, sura 40 yake 40, niwape maiki 40 40 Qur'ani, raha sana.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Twende sasa, ehe, na wajiandae.
Inasema
Ikiwa kuna mtu anajua anyoshe mkono, twende,
afanyaye
rudia tena, ehe, na
ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema
endelea. Ikiwa mtu atafanya matendo mazuri na akiwa mwanaume au mtu yule awe mwanamke, ehe, sharti kwanza uwe Muislamu.
akiwa mwanaume au mwanamke naye ni Muislamu,
Subiri. Kwa hiyo pepo ya Allah sio kila mtu anaingia bana. Yaani Mungu aandae makazi yake mazuri kwa waja wake wazuri, sio kila mtu anaingia, na hakuna kuingia kwa mlango wa nyuma, hakuna kutoa kitu kidogo uruhusiwe kuingia. Ikiwa utafanya matendo mazuri, uwe mwanaume au mwanamke, sharti uwe Muislamu. Baada ya kulishika sharti hilo, nini kinaendelea? Twende.
basi
Aha. Na
hao wataingia peponi.
Waislamu takbir, sharti uwe Muislamu.
Allahu akbar.
Mungu anasema hawa wataingia peponi,
Waruzukiwe huma bila hisabu.
watapewa vitu zaidi bila kuhesabiwa. 15:1 Qur'ani, watapewa vitu zaidi. Ikiwa unapewa sio kuhesabiwa, unapewa vitu zaidi. 15:1 Qur'ani inasemaje?
15:1 inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Msikilizeni hiyo. Aha.
Alif lam ra.
Twende.
Hizi ni aya za kitabu kilichokusanya kila yanayohitajiwa na kikayahirisha kwa vizuri.
Aha. Na endelea, endelea.
Mara nyingi wale waliokufuru,
Na ehe. Mungu anasema mara nyingi kuna watu ambao wamemkadhibisha Mwenyezi Mungu. Hawa Mungu anatamka, anasema mara nyingi watu hao.
mara nyingi wale waliokufuru watatamani uko motoni.
Ehe, endelea. Wakiwa huko motoni watakuwa na tamaa. Subiri, wanaangalia, anasema hii nayo ndio hivyo, hiyo ni Qur'ani. Vumilieni hivyo hivyo. Mara nyingi waliokufuru wakiwa motoni, sio peponi, wakiwa motoni watatamani, watakuwa na tamaa siku hiyo, watakuwa na juta, watakuwa wanaumia, lakini wakati huo ni too late. Haya wanaosema wakiwa wapi? Motoni. Endelea.
Lau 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 hawa kafiri wangekuwa Waislamu,
Ehe, lau. Ehe, maliza. Rudia tena, rudia tena.
watatamani lau lau wangalikuwa Waislamu
Ehe, naam. Ehe, maneno hayo watazungumza wakiwa jikoni.
wakiwa chipsi wa jahannam.
Ndio hivyo, mimi ukiniona ndio hivyo hivyo. Vumilieni tu hapo. Waislamu takbir. Ndio tunawaita jamaa zetu kwa kibinadamu katika njia ya Mwenyezi Mungu, kwa roho safi, kuwaonyesha kwamba hii ndio haki na hii ndio batili.
Allahu akbar.
Waislamu takbir. Tuwaelezeni ukweli jamaa zetu, tunawapenda sana. Sisi sote Mungu aliyetuumba ni mmoja. Ibada hatumfanyii Mungu mmoja, na Mungu wote hajatuandalia mahali moja, kila watu wameandalia mahali yao. Ndio maana tunawaita kwa njia safi, kwa roho nzuri, kujeni katika neno lililo sawa, tuwaonyeshe kwamba huu ndio Uislamu. Mungu anayefaa kuabudiwa ni Mungu mmoja.
Na hii Qur'ani ndiyo kitabu cha kufata. Basi ndio naona mama anasema mimi wacha hili ni wakabidhi wanaume, hili mimi litalishinda. Kweli umri umesonga, miaka imesonga, na wakati wote yule mkataji wa radha ya maisha anaweza kutembea kwa mama Kanini ama akatembea kwangu akaichukua amana. Baada ya kuichukua amana atairudisha kwake Mwenyezi Mungu. Baadaye watoto wataitwa wajane, wengine wataitwa yatima, wake pamoja na wakwangu. Lakini kumbe tunafanya kazi bure hapa duniani ikiwa hatutamfuata Allah, hatutaifuata Qur'ani, kama hatutamwamini Bwana Mtume kwa wakati huu, hiyo itakuwa ni kazi bure. Kuliachilia hilo kuliko watu waje wajute baadaye wakiwa motoni. Laiti tungekuwa Waislamu wakati huo ni too late, watu washachelewa. Mbona msichukue uamuzi kwa sasa hivi, mkakubali maneno ya Allah, mkatamka kalma ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ili muungane pamoja na Waislamu wengine, twende tuirithi uzima wa milele, yani tuingie katika janna ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, haya tunayasema kwa upole, bila kumtukana mtu ama kuitukana dini yake. Tunawaeleza kwamba huu ndio Uislamu. Ikiwa sio Muislamu, basi jitahidi, tia bidii, soma, angalia vitabu, angalia, fanya research yako, ili na wewe ukubali kwamba Muhammad ni mtume wa Allah na amekuja na kitabu ambacho ni mwongozo, nayo ni Qur'ani, na Mungu anayefaa kuabudiwa ni nani? Ni mmoja. Unakuwa Muislamu. Haya yote anakuwa huna wasiwasi. Lakini mbona uishi maisha ya wasiwasi? Unaenda peponi peponi, mbinguni mbinguni, yaani hueleweki kama ni mbinguni au ni motoni. Unaenda peponi ama mbinguni, hueleweki. Lakini Muislamu hata akiwa usingizi, wewe Muislamu, baada ya maisha haya Mungu anakupeleka wapi? Anakupa moja kwa moja peponi, kwa sababu ushahidi huko kwamba Waislamu wanaingia wapi? Peponi. Hebu waja wa Allah niwaone katika mkono watakaoirithi uzima wa milele wanaoingia peponi. Watu wasikilie.
Tuendelee maswali hivi.
Narudia tena, hebu tuwasomeni Suratul Fatiha 5.